Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, watazamaji na wafuatiliaji wa NADUA Online TV, karibuni sana. Leo tutakwenda kufundishana somo lingine jipya ama kwenda kufafanuliana mambo mengine zaidi. Hivyo nikutake kwa mawe mara yako ya kwanza usubscribe, like, share pamoja na comment. Hiyo ni ukumbushe kwa manufaa yako wewe mwenyewe, kwa sababu masomo ambayo yanapotoka wewe unakuwa haraka kupata ujumbe kwamba NADUA Online TV ama Mwalimu Libuka ameshaweka somo jipya. So sawa, ndugu zangu, kuna mambo mengi zaidi katika elimu ya tiba, lakini jambo kubwa zaidi kujifundisha ama kufahamu. Magonjwa ni mengi, kila siku yanavumbuka haya, mitihani ni mingi, kila siku inatoka hivi. Kwa hiyo jitahidi mtaalamu ufahamu jinsi gani unaweza kuwafungua wagonjwa wako, unawezaje ukatibu maradhi, unawezaje ukafanya makafara, kinga mbalimbali, unawezaje kufanya hivyo. Hiyo ndio miujiza mikubwa ambayo watu wote ambao watu wa tiba wamekubaliana. Ingawa ziko sheria nyingi, usiongope, usifanye hivi, usifanye vile, usipende mambo ya mabara mabara, nasa na mambo mengine. Lakini yako mambo ambayo tutakwenda kuzungumza. Kuna mti ambao unaitwa kifumbasi. Watu wengi sana tunaofahamu. Huu ni mti ambao mizimu wanaamini ni huu mti wa kwao, kwa sababu huwa wanapenda kuwasiliana nao. Ina maana kama mtu ana marohani kichwani na wewe una marohani, hata kama wewe hauna marohani, chukua hudi, nenda kwenye mti wa kifumbasi. Ukishafika pale, weka nia yako, Bwana Rashidi Omar, kokote ulipo, uko Zanzibar, upo Kenya, mimi nakupa taarifa hii na hii na hii. Enyi wafalume wa hapa mliokuwepo, naombeni mumpe hii taarifa. Kama kweli kichwa chake kiko sawa, hataota vile vile ulivyosema. Utashangaa watu wa zamani wale wazetu mashehe walikuwa na mahadimu wengi, walikuwa wanafanya mambo mengi makubwa zaidi, lakini hawakuwa na simu, hawakuwa na muda wa kuandika barua, hawakuwa na nini. Mtu akitaka kwenda kumpa taarifa, anaenda kwenye mti wa kifumbasi, anaongea na kesho anapata taarifa mwingine, nimeshaelewa kama uliomba labda kitu fulani, mimi nimekihifadhi sehemu fulani, na wewe kweli ukienda unakwenda kuviona vile vitu. Hiyo miujiza ya mti wa kifumbasi. Lakini vile vile kuna wewe unawezekana una marohani wako hapo kichwani ambao hawaongei. Sasa una marohani wako hapo kichwani hawaongei, ama una viumbe wapo kwenye kichwa chako wanakusumbua, hawapandi, hawafanyi chochote. Sasa ukihitaji wapande waongee, nenda kachukangoe mti wa kifumbasi kwa nia. Sema wewe kazi yako kunyanyua mambo, wewe kazi yako kunyanyua vitu, wewe kazi yako kunyanyua ufalme, kunyanyua mizimu na mambo mengine. Sasa kwanza leo nataka uninyanyulie, utaongoa kuanzia mizizi yake mpaka majani kwa pamoja, ambao utang'oa kishina kizima kizima. Ukimaliza hapo nenda kachemshe na ubani maka. Mpe aoge yule mgonjwa wako, mengine anye wale majini watanyanyuka wenyewe. Yaani kama walikuwa wapandi watapanda, kama walikuwa wamefungwa watafunguka kwa uwezo wake Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini vile vile kuna watoto ambao wanazaliwa wanapiga makelele sana, wanalia. Wengine wanaumwa matumbo, wengine wanasumbuliwa sana na mizimu ya kwao na vitu vingine. Kwa hiyo nenda kwenye mti wa kifumbasi, nenda kaombe. Sawa sawa, ukifika pale nenda omba, sema ya Rabbi, nyie ndo wafalme, nataka ninyanyue huyu mtoto kama alikuwa analia labda watu wanamtisha usiku ama wachawi wanafanya vitu vingine. Kwa sasa hivi nataka nimtibu. Labda anaumwa maradhi ya tumbo hivyo na hivyo. Kwa hiyo mnyongoa ule mti, nenda kauchemshe kidogo ile mizizi yake pamoja na majani, chuja vizuri aweze mtoto ule akapewa halambe, na mengine yaliyobakia haogeshwe mara mbili mara mbili asubuhi na usiku kwa muda wa siku 3 hadi siku 5, hata hacha kulia kama analia kwa mitihani mbalimbali. Lakini vile vile wanatibia sana katika maradhi ya macho. Ukichukua kifumbasi ukimkamulia mtu mwenye maradhi ya macho, pap, ukamkamia pap, hata kama macho yale yalikuwa kurogwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala hata mjalia shifaha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Huo ni mti wa kifumbasi. Ni mti ambao wenye maajabu mengi na wenye mambo makubwa sana. Kwa mfano, ukiwa umeota vibaya siku sawa, ama umeota yani umeota tu vibaya labda hivi umekulishwa kitu, ama umeota uchawi, umeota labda umeota hapo umeamka labda una hali ya kichefuchefu kikubwa, ama unataka kutapika na mambo mengine, nenda kang'oe tu kifumbasi ile pap, alafu kisha kamua maji yake mazuri, weka pembeni. Chukua mikaa ya moto, zima mule mikaa 7 ambao unachukua mkaa unaozimia pale pap, Sema lazima uchawi, lazima hivi, lazima hivi, kisha ukanywa. Kama ulishwa kitu lakini hicho kitu labda ni cha kiuchawi, au umelishwa kitu lakini hicho kitu hicho ni uchawi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakujalia shifa, Mwenyezi Mungu hatakuponya maradhi mbalimbali ya kurogwa na mambo mengine. Kifumbasi ni mti wenye miujiza mingi na wenye maajabu makubwa. Kwa yule mama aliyefungwa kizazi, mwanamke yoyote ambaye amefungwa kizazi, lakini sio kizazi amefungwa asipate ujauzito, yani mimba imeshafika miezi lakini kujifungua kwake umekuwa mtihani, ama unaweza kwenda hospitali kwamba mtoto amegeuka, labda shingo amegeukia upande mwingine, ama bado hadi miezi 9 na kwamba mtoto hajageuka. Wanaamini kabisa utajifungua kwa kutumia operation. Sawa sawa, watafanyia upasuaji. Kwa sababu wewe hata usihangaike. Kwa zake Mwenyezi Mungu, njoo kwenye mti wa kifumbasi na mti wa mtunguja. Utachukua mizizi ya mtunguja mingi kwa nia ya Mwenyezi Mungu, basi utakuwa unachemsha tu kutwa mara tatu na kunywa. Lakini atatafutwa yule mwanamke atatakiwa avae kanga moja ama hata kitambaa kilaini laini, akae kwenye mlango anaangalia mbele. Sasa ndani ya mwenye mwili wake asivae nguo aina yoyote. Avae tu hiyo kanga tu, labda kama yuko na mume wake anaweza akakaa uchi uchi. Sawa. Kisha wewe nenda kwenye mti wa kifumbasi kaung'oe kwa nia. Sawa, kaung'oe kwa nia kusema wewe nakung'oa hapa utanyanyuka, na mimi nataka unyanyue mwanamke fulani ama ujauzito wa mtu fulani aweze kujifungua kwa haraka sana. Kisha nenda kauchemshe kuanzia mizizi yake mpaka majani yake. Alafu yule mtu kwa mfano atakaa pale mlangoni amesimama. Sawa, atakaa akiwa amesimama kama hivi. Mgonjwa wako awe amekaa chini kabisa kwenye kizingiti cha mlango, ameangalia nje, apanue miguu yake. Alafu kisha wewe utachukua mkono wako utampitishia. Utachukua mkono wako utaupitisha pale kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano mgonjwa wako labda shingo ipo hivi, utachukua utamnywesha yule hivi, yani unamnyweshea hivi, yule anakuja unamwagia hivi, lakini yale maji anayokunywa sawa sawa, machache anayokunywa kuliko mengine anayemwagiwa kutoka pale mdomoni kwake, anapitia shingoni hivi, yanyooke yamwagike kwenye mwili wake wote. Kwa hiyo unamnywesha hivyo, anajimwagia mwagia, anakunywa hivyo kidogo kidogo, kwa kutia nia Mwenyezi Mungu, labda mnyooshe mwanangu atoke, ama hajifungue yule mtu pasina shaka yoyote, basi na hatajifungua pasina shaka. So sawa, hiyo watu wengi sana wanaitumia. Kwa hiyo yule mtu akifanyiwa hivyo na akiwa anaendelea kunywa yule mizizi ya mtunguja ama ndulele, wengine huita ndula, wengine huita tulatula, wengine ndunguja, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia na atajifungua vizuri pasina shaka yeyote. So sawa, atajifungua vizuri sana pasina shaka yoyote, na utaona maajabu makubwa sana. Lakini vile vile ukichukua huyo ukachukua nani, ukichukua majani ya kifumbasi ukasaga vizuri, ukachemsha kidogo, ukachanganyisha na mafuta ya zaituni, mwanamke akiwa anapaka katika sehemu yake ya asili, inasaidia kuongeza joto kwenye uke wake, kuondosha majimaji mabaya. Kuna wengine wana harufu mbaya kwenye uke wake, wana fangasi ama wana mtihani mwingine, lakini inatia ladha kubwa sana na ule uke unakuwa na mbano fulani ambao wanaume wengi zaidi wanaupenda katika tendo hilo. Sasa tafiti inaonyesha mwanamume akiwa anasikia maji ama maji mengi katika uke wa mwanamke, basi zile appetite zile, yani contraction zile kwenye sexual intercourse huwa zina lose down. Yani mwanaume yoyote yule wewe muulize kwamba ukasikia chaku chaku chaku, yani wewe unajisikiaje kwamba yani naishiwa na mood. Yani mwanamume anapenda asikie hali fulani ya mbano, lakini uke usipoteze ile formation yake ya ule ute. Sasa usipoteze. Kwa hiyo hii dawa unapochukua kifumbasi pamoja na mafuta ya zaituni, akiwa mwanamke huyu anapaka, inaongeza ladha, inatengeneza yani formation fulani ya uke ambao unaohitajika katika masuala ya tendo la ndoa. Ndio maana watu wengi sana wanashangaa, fulani yuko hivi, fulani yuko vile, mwanaume fulani mbona anampenda mtu fulani, hata kama anamwacha mwanamke anamjibu vibaya, anamfanyia hivi, mbona anampenda? Huwezi kujua yeye kuna kitu gani ambao anachokitaka. Wanawake wote wanawake, lakini kuna wanawake fulani Mwenyezi Mungu amewajalia vitu vidogo sana ambavyo hivyo mwanaume ndo anavipenda zaidi. Kwa hiyo jitahidi sana kujifanyishia yani mambo ambayo watu kujitengeneza. Ndio maana kama kule ukiona ukiangalia wale Wapemba wenzenu wanapenda sana, wanachukua labda makarafuu, wanachukua maubani mbalimbali, wanajifukiza. Mtu anachukua kabisa, anavua nguo zake, anachukua kabisa, anajifunika, yuko uchi kabisa, ajitengeneza. Uke uwe na harufu nzuri, uke uwe na Uwe na harufu nzuri, uwe na joto, lakini usipoteze ile formation yake ambayo mume wake hakakosa kupata ladha. Lakini usitumie ikawa nguvu kavu zaidi, mwisho wa siku ukajikuta unapoteza mpaka ute. Lakini kwenye maradhi ya tumbo la aina lolote lile, chemshwe. Mfano mtu ana tumbo la kuharisha na tumbo hivi, kama una tumbo la kuharisha basi saga majani, kamua upate juisi unywe. Lakini kama una tumbo lako tu la kuuma, labda kuna hara na mambo mengine, unaweza ukachukua hayo majani na mizizi yake ukachanganya ukachemsha, na mengine ukachukua ile majani yake ukanywa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubatilisha uchawi katika shughuli, kuna watu wanaweza kana wamekwenda kwenye shughulini, wameenda wamekula chakula kile chakula kimefanywa uchawi. Una shughuli ambazo unaweza ukaenda watu wote wakila wanaalisha, na baba anamchezea mkia sijui na hivi na vile na masuala hivyo. Ukienda shughuli za pwani ndio utaenda kuelewa hayo mambo. Kwenye uzazi, kuongeza mvuto, biashara, mifupa na mambo mengine, na imani tutakwenda kujifundisha zaidi na zaidi katika darasa linalokuja. Usikose vitabu vya Mwalimu Libuka kwa kwenda kufafanuliwa mambo mengi zaidi na maajabu makubwa zaidi duniani kwa miti tofauti tofauti, tarasimu, Qurani, barahati na mambo mengine. Unahitaji mvuto, mambo makubwa, lakini kwa kupitia hivyo vitabu unaweza kwenda kujifundisha popote ulipo. Laki na nusu pale mpaka za kemu unaweza kupata vitabu vinane kama ofa, lakini unaweza kuvitumia kwa njia ya PDF na masuala mengine. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini kwa wale ambao watakuwa na maswali, ushauri, utachukua namba zangu hizo utatuma, lakini namba hizo unaweza kutumia kujiunga kwenye group langu la WhatsApp. Jitahidi ndugu zangu kwa kuwaombeni tuchangie Nado Online TV tuweze kupata vifaa zaidi na masomo mengine makubwa zaidi tutakwenda kuendelea kujifundisha. Hafa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.